Ya Bongo Dar es Salaam na Wasafi ndoa yao ilivunjika kutokana tu na namna ya makubaliano tulikuwa tumefikiana. Nilipeleka vipindi ambavyo nimepiga kwa gharama yangu, nilitumia karibu milioni 18 kupiga hivyo vipindi, vilikuwa vipindi 19. Kwa hiyo nilivipeleka vipindi vyangu vyote vikaonekana mpaka vikaisha, nikawa nimepoteza karibuni milioni 18. Na sikuwa na uwezo tena, nikawa nimerudi nyuma. Kwa hiyo hata tulipokuwa tumeongea na Wasafi kwamba wanijaribu kunipatia pesa nyingine nifanye kazi, wakawa kidogo wazito.
Yes, ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana na mtu ambaye watu wanamfahamu kwa jina la Dude, lakini pia kazi yake inaonekana kama mwizi. Dude, inakuwaje?
Bana poa, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
E bana, baada ya kukaa kimya tunaona unakuja kwa kishindo. Bongo Dar es Salaam inakuja tena.
Yeah.
Je, kitu gani ambacho labda ungezungumza kwa mashabiki? Kuna kazi gani zinakuja ambazo zitafanya mashabiki tena kuipenda Bongo Dar es Salaam?
Yeah, Bongo Dar es Salaam ni Bongo Dar es Salaam. Maana hata jina lenyewe linaposema Bongo Dar es Salaam, zamani hapa Dar es Salaam ndio kulikuwa kitovu cha wahalifu, matapeli, wezi na walaghai ambao walikuwa wakiaibia watu wengi ambao wanaingia mjini kutoka mikoani huko Tabora, Shinyanga, Mwanza, Bukoba huko, yani mikoa hiyo ya mbali na Dar es Salaam. Kwa hiyo watu walipokuwa wakija mjini hapa walikuwa wengi wakiibiwa, wanaitwa wanakaribishwa mjini. Kwa hiyo kipindi cha Bongo Dar es Salaam kama kawaida kinaonyesha au kinafumbua namna gani unapoingia mjini kuchukua tahadhari, kwa maana kwamba usibabaike na vitu ambavyo vya kupewa vya bure. Watu wamewahi kulishwa vyakula wakapoteza fahamu wakajikuta wameibiwa. Watu wamewahi kulishwa matunda, wamewahi kupewa maji ya kunywa au vinywaji kama soda. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo so ile ilikuwa zamani. Sasa hivi kuna wizi wa technology kidogo, watu wanatumia mitandao kwa maana ya simu hizi na vitu vingine. Wamekuwa wakiibiwa sana pia, unaambiwa wameshinda bahati nasibu, unatakiwa uje uchukue hela yako na vitu kama hivi, na wewe hujawahi kushiriki bahati nasibu lakini unaenda. Kwa hiyo wizi wa kwamba unashindwa kufanya kitu fasaha, kwa maana ya kwenda kwenye kampuni husika kama ndo umeshinda ukaenda kuonana na wahusika, lakini unakutana na mtu mtaani anakwambia ndio kutoka kampuni hiyo husika ambayo umeshinda, na matokeo yake ni unaibiwa.
Okay, so far umezungumzia vizuri sana kuhusiana na Bongo Dar es Salaam na watu wanaifahamu, lakini ule ukimya ambao Bongo Dar es Salaam walikuwa nao ulikuwa na maana gani?
Na ukimya ilikuwa ni kupata chombo sahihi cha kuonyesha kwa mapana zaidi. Kwa maana hata hizi TV nilikuwa zinaniita, tunakubaliana, lakini makubaliano yetu kimsingi yanakiukwa, kwa maana kwamba kuna masharti lazima yatimizwe ili sisi tunafanya kazi. Mimi na watu wengi ambao wananitegemea ambao ni wasanii, wanahitaji na wenyewe wapate chochote kitu. Kwa hiyo malipo mara nyingi sana kwenye makampuni haya ya TV yalikuwa hayatoshelezi mimi kufanya kazi nzuri. Na mimi sikupenda nifanye kazi ya kulipua, nilitaka nifanye kazi iliyo bora yenye kuonekana kama walivyokuwa wakiona zamani. Nikiamua kwenda kushuti Mwanza, kama kuna uhalifu Mwanza wa samaki wa nini, mimi nitaenda. Kama kuna uhalifu wa mpunga Mbarali, nyie mmeona vipindi vya Mbarali Mbeya. Kwa hiyo nilikuwa naenda mikoani na shuti kwa sababu nilikuwa nabeba wasanii na gharama zote zilikuwa juu yangu, kwa sababu nilikuwa kipindi kilikuwa kinanilipa. Kwa hiyo nilivyoanza kuona kipindi hakilipi na hizi television ninazoingia nazo nitalipua kazi yangu, niliona bora nikae kimya na mashabiki wangu waendelee kuhangaika mpaka siku nitakapopata nafasi kama nilivyoipata hapa Vido TV. So ni hivyo.
Kwa yule shabiki anasema bwana Dude kafulia Bongo Dar es Salaam kwa sasa hivi imefulia, it means kuwa wewe ulikuwa na malengo yako ambayo umeandaa.
Ya, sikutaka kufanya kazi mradi kazi. Ningetaka kuonekana tu ili watu wanione kila siku nipo, basi wangeniona na ningekuwa nimechoka zaidi. Utaniona lakini utaniona natembea kwa mguu, utaniona lakini nitakaa sehemu mbaya, nitakula chakula kibaya. Sidhani kama itakupendezesha. Lakini ukiniona alafu na una fly, ukiniona na afya njema na sisemei kwamba kumiliki magari au si vitu gani, yani tu kuwa katika maisha mazuri, maisha ya kawaida kabisa. Ndio lengo la sisi wa Tanzania tulio wengi. Kwa hiyo pia kuwaonyesha Watanzania kitu kizuri chenye kuwezekana. Kama ni gharama ya kutengeneza kipindi kwa gharama, basi tengeneze, mradi Mtanzania fly akiona lile tukio asione ni la ubabaishaji, alione tukio kweli.
Okay, Bongo Dar es Salaam ikaonyesha Wasafi, lakini baadaye kitu kaka kimya. Watu wanataka kufahamu kitu gani ambacho kilitokea Baina ya Bongo Dar es Salaam na Wasafi TV?
Ya Bongo Dar es Salaam na Wasafi ndoa yao ilivunjika kutokana tu na namna ya makubaliano tulikuwa tumefikiana. Makubaliano yalikuwa kwa sababu kuna sponsor alikuwa tayari kashajitokeza ataweka mzigo pale. Kwa hiyo mimi nilipeleka vipindi ambavyo nimepiga kwa gharama yangu, nilitumia karibu milioni 18 kupiga hivyo vipindi, vilikuwa vipindi 19. Kwa hiyo nilivipeleka nikimaanisha kwamba sponsor akiweka hela ile hela yangu itarudi. Bahati mbaya ndo kipindi kile corona inaingia, ile corona kubwa au ilikuwa ndio kwa mara kwanza inatisha. Na mimi ndio kipindi kilikuwa kinaonekana wakati huo. Kwa hiyo wale wakakaa pembeni wanadhamini, na mimi vipindi vyangu vyote vikaonekana mpaka vikaisha. Nikawa nimepoteza karibuni milioni 18. Na sikuwa na uwezo tena, nikawa nimerudi nyuma. Kwa hiyo hata tulipokuwa tumeongea na Wasafi kwamba wanijaribu kunipatia pesa nyingine nifanye kazi, wakawa kidogo wazito. Kwa hiyo basi nikaamua kukitoa kipindi, nikasema nitajipanga mpaka nitakapokuja kupata sehemu nyingine ya kuonyesha. Ya, lakini kwamba si kwamba na matatizo na Wasafi, hata mkurugenzi wao Bwana Nasibu Abdul Diamond Platnumz tuko vizuri.
Una urafiki poa sana na Diamond Platnumz. Album ya no, so far ni Afro East yake. No, so far ni EP yake. 4. Watu wanataka kujua mbona Dude kakaa kimya sana, urafiki wake na Diamond umekatika vipi? Hata kuposti ile EP katika mtandao wake Instagram. Watu wameona kimya sana katika akaunti yako ya Instagram.
Ile EP yake wakati anaifanyia promotion nimeiona, lakini kipindi hicho mimi na shoot Bongo Dar es Salaam. Kidogo kuna mambo yalikuwa yanaingiliana, sikuwa na hata ukiangalia kwenye mtandao wangu wa Insta utaona sijatupia picha na karibu miezi miwili. Na ni kipindi ambacho Diamond alikuwa anataka kutoa hiyo EP yake. Kwa hiyo mimi sikuwa sana mitandaoni, na mimi kichwa changu kilikuwa kimeshapata nafasi Video TV Tanzania. Kwa hiyo nikawa nimeanza kuingia kambi na wasanii wangu, kwa sababu pia ni gharama kufanya hizi kazi kwa sasa hivi zinahitaji pesa kiasi. Kwa hiyo nikawa akili yangu yote nimewekeza sasa kwenye Bongo Dar es Salaam kwanza. Sikuwahi tena kudili na mitandao kwanza mpaka nimalize kazi yangu, na hivi kazi ndo nimemaliza hapa juzi kati. Kwa hiyo nimepata vipindi kadhaa vya kuanzia ambao Watanzania wataona hata ndani ya miezi miwili, kipindi ambacho najipanga kuendelea kufanya shooting tena.
Okay, lakini tulikuona katika video ya Harmonize. Unaambiwa baba na mtoto kwa sasa hivi mambo si shwari. Wewe upo kwa Diamond, upo kwa Harmonize. Je, watu wanataka kufahamu ufanyaji ulivyokuwa kwa Harmonize na kwa Diamond, wapi ambapo umepata manufaa zaidi?
Kote nimepata manufaa kwa sababu nilipokuwa kwa Diamond pia nilipata manufaa kwa maana kufanya naye kazi na mambo mengine, biashara pia zingine nje ya kazi za sanaa tumewahi kufanya, na hata kwa Harmonize mimi bahati nzuri sina timu. Wote ni vijana wangu na wala wao hawajawahi kuniambia kwamba bana wewe uko na fulani mimi sitaki ukafanya hivi au wewe uko na fulani. Nashirikiana nao kwa sababu mimi mwenyewe nawategemea pia, hata kwenye kazi zangu wanaweza wakashiriki kwa maana moja ama nyingine. Kushiriki ina maana sio lazima nao pia waonekane sura, wanaweza kanitengenezea soundtrack, wanaweza kanitengenezea nyimbo inayohusu kazi yangu, hivyo nikaitumia kama soundtrack. Kwa hiyo mimi na wao tunashirikiana katika kazi. Mimi ni msanii, mdau wa sanaa. Kwa hiyo kushiriki kwa Diamond, kushiriki kwa Alikiba, kushiriki kwa Harmonize ni kawaida. Mimi kwangu wala sina makundi. Ndio maana unaona napata mialiko kutoka kwa wao wote kwa sababu ni vijana wangu.
Lakini mara mwisho wakati tunafanya interview Dude pale Wasafi, nakumbuka mwaka juzi kwenye kile Harmonize ndo katoka Wasafi. Ilisikika kama ukiwa unamchana Harmonize kutoka Wasafi, unasema dogo akajipange kwa sababu kama amebugi hivi. Kipindi kile miaka miwili iliyopita nakumbuka tulifanya interview hiyo ikiwa maeneo ya Wasafi.
Mimi kwa uswaiba wa Diamond na Harmonize ulivyokuwa, nilikuwa sitamani watawanyike. Si kwamba nilimchana Harmonize, ila nilikuwa natamani waendelee pamoja kwa sababu wangeendesha ili gurudumu kwa umakini zaidi au kwa wangelipeleka mbali zaidi. Kwa maana nini? Kipaji cha Harmonize nilikuwa nakipenda sana sana, niliona angeshirikiana na Diamond kama vile partner wangeenda mbali zaidi. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nimesema ameondoka na imeniuma, ilikuwa imeniuma tu kwa sababu niliona kutapungua nguvu pale Wasafi. Umeona bwana, lakini sikuwa na maana kwamba eti kuondoka kwa Harmonize Wasafi labda nilimchana kwa maana nilimlaumu. Sikumchana, ila nilikuwa nampenda, nasema kijana angeendelea kuvumilia kidogo akawepo Wasafi, pengine Wasafi ingekuwa kubwa au ingekuwa ni kampuni linalotisha zaidi. Kwa sababu nilihofu kwamba anaweza akaenda akaanzisha kampuni yake asifanye vizuri kama alivyokuwa akifanya akiwa Wasafi. Lakini bahati nzuri ni mmoja wa wasanii ambao wanaendelea kusimama, amefanya vizuri kazi nyingi na anaendelea kufanya kazi nzuri.
Wewe unadhani kitu gani ambacho kipo pale Wasafi kinafanyisha mpaka Harmonize, kimemfanyisha mpaka Harmonize kuweza kuondoka?
Kukua tu, maana hata ukiwa kwa mzazi watu hawezi kushangaa.
Mimi nilikuwa na baba na mama, baadaye nikajitoa nikaenda kujitegemea. Akatazwi mtu kuondoka kwa mzazi wake. Mara nyingi anazuiliwa kwa sababu wazazi wao wanaohofu umejipanga, unaondoka, una uwezo wa kuendesha maisha yako. Lakini kuondoka nyumbani ni ujasiri. Kuondoka nyumbani ulikokuzaliwa kwa wazazi wako ni ujasiri, kwa maana unaenda kuanza maisha yako. Usingojee wazazi wako wamekufa au wanakusimamia wameondoka au wanakusimamia wamekufukuza. Ukiweza kujiondoa ni vizuri, lakini ikifikia mzazi anasema bwana, umekuwa sasa, kajitegemee, toka, umekuwa sasa, yani hiyo ndio itakupa tabu. Lakini ukiwaambia wazazi mimi nimekuwa, naomba nikajitegemee, hata kama wazazi watakung'ang'ania wewe hujakuwa bwana, utaenda kuharibikiwa wewe bado, lakini uliamua mwenyewe. Hata ukiharibikiwa huko mbele watasema king'ang'anizi chake mtoto akililia wewe mpe. Ukifanikiwa anasema ah, kweli kumbe alikuwa ana maono. Yeah.
Watu huwa wanazungumza hii ya kwamba ukifanya kazi na Wasafi ukiondoka unapotea. Wameona kwa Rich Mavoko, kwa wasanii wengine kama kina Q-Boy Msafi, wakina Kifesi, wakina Mwarabu Fighter. Watu wanaona kama sasa hivi hawaoni sana wakizungumziwa sana, lakini pia watu wanaona kama wanaishi maisha ya kawaida sana, lakini mmoja wapo ambao umefanya nao kazi ni wewe. Huoni na wewe unaelekea kupotea kutokana umeshatoka kufanya nao kazi wale watu ambao wanaonekana wana kasumba hiyo?
Hapana, mimi nadhani ni kama hauna kipaji. Mimi nimefanya kazi na kampuni nyingi kubwa kubwa ikiwemo TBC Tanzania nzima. Tena kampuni ya serikali. Unapofanya kazi na TBC unafanya kazi na serikali. Sasa labda ningepotea nilipotoka TBC. Na kwa hiyo kama nilitoka TBC na sijapotea, leo niko Video Up. Kwa hiyo huwezi kusema nimepotea. Au Video Up wenyewe wamenichukua kwa gharama kubwa. Wameniita kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tumekaa. Kwa hiyo bado mimi ni mtu mkubwa. Kwa maana kwamba kazi zangu ndio zinazoongea. Mimi siongei mdomo. Kazi ndio inaongea. Kwa hiyo hata Watanzania wanajua huyu jamaa anafanya kazi.
Tuje hapa kwenye maisha yako ya kawaida. Miaka miwili iliyopita ulinidokezea ukasema bwana, mimi sasa hivi mpaka sasa hivi na watoto karibuni 9 sijui 11 vile. Nadhani ndani ya miaka miwili itakuwa labda wameongezeka wengine mpaka sasa hivi. Hebu tuambie, wameshaongezeka?
Mimi watoto wangu hawajaongezeka. Kama tuliongea miaka miwili, maana kwa sababu mtoto wangu huyu wa mwisho ana miaka 2 sasa hivi, ambaye cha kiume cha mwisho.
Miwili.
Kwa hiyo mimi watoto bado sijaongeza.
Kwa wale wale 9 au?
Ila nikijaliwa nitaongeza tu. Wako watoto 10.
Hivi uone kabisa bwana Dude, watoto 10.
Basi mimi kwetu tumezaliwa 13. So kwanza bado, kwa maana kwamba watoto 10 bado wadogo sana, kwa maana watoto wanahitaji mahitaji tu, malezi, wapate elimu, na mimi bahati nzuri hicho kitu nakifanya. Yeah.
Je, nao ni mama mmoja.
Hapana, kwa sababu mimi mtoto wangu wa kwanza ana karibu miaka 27. Huyu mke wangu wa sasa hivi ndio mtoto wetu wa kwanza ndo kazaa yuko form 2. Kwa hiyo huyu nimezaa naye watoto kama wanne, na wale wengine nilizaa na mama wengine wakati bado kijana, kwa sababu sasa hivi tayari mimi ni mtu mzima na nimeshagonga miaka 50.
Bado naruka ruka.
Sio kama narukaruka. Sasa hivi naweza naye mke wangu.
Kwa hiyo unataka utuambie bwana Dude, kipindi una miaka 17 unapata mtoto wa kwanza.
Hawa watoto unaona wanazaliwa na mke wangu. Mimi nilipata mtoto wa kwanza nikiwa na miaka 22.
Miaka 22.
Yeah.
Sasa upigie mahesabu 50 na ile mtoto ana miaka 27.
Ndio maana nakwambia mtoto wangu ana 27, yani mwezi wa 7 atatimiza miaka 28.
Kwa miaka 22 mtoto.
Miaka 22 nilipata mtoto, mtu mzima miaka 22. Miaka 18 unaanza kupata mtoto. Mimi 22 nilikuwa mtu mkubwa, kwa hiyo nishamaliza shule, nishamaliza na maisha yangu, najitegemea. Nikapata mtoto wangu wa kwanza. So
Ilikuwa sio poa.
ilikuwa poa.
Dude.
Ilikuwa poa kwa sababu nafurahi kwanza, mimi nafurahi kwa sababu kwetu pia tumezaliwa zaliwa wengi. Tumezaliwa zaliwa wengi.
Kwa unalisi.
Tumboni kwa mama yangu tumetoka wanane. Tumbo la mama yangu peke yangu tuko wanane. Kwa hiyo mimi pia babangu ameacha watoto 13.
Kwa hiyo nia yako ufikie ngapi?
Watakaopatikana hata kama 20. Yeah.
Okay, Dude, najua wewe ni mdau sana wa tuseme tasnia ya muziki na bongo.
Yeah, Bongo Movie.
Yeah. Kwa sasa hivi kumekuwa na watu ambao wanaitwa machawa. Je, unaona hawa machawa kazi ambayo wanaifanya ni kuinyanyua tasnia ya muziki ama ni kuidhalilisha tasnia ya muziki?
Chao wangekuwa wanafanya promotion ya watu wanaosimamia, wangekuwa wanainua tasnia ya muziki, hata sisi kwetu tungewataka. Bahati mbaya Bongo Movie hatuna chao. Chao wanachofanya ni kudhalilishana, na hiyo inasababisha matatizo kama hivyo, ugomvi na vitu kama hivyo. Chawa hawa wapo kwa ajili ya kuleta mtafaruku, conflict. Wakati chawa hao walikuwa na uwezo kweli wa kushindana na chawa wenzao kwa kumaanisha kuwainua mabosi zao katika masuala ya kibiashara, kazi, kufanya matangazo, kubuni, kwa maana kubuni mitindo mingine ya kusema kwamba mimi chawa fulani, mimi ndo nimeanzisha hichi kitu fulani, labda kauli mbiu, misemo, Bongo Movie zamani walikuwa na vitu kama kina Jocho alianzisha msemo umefulia. Tungekuwa tunaanzisha vitu ambavyo vinakuwa vinasikika au vinaendelea kutaka mpaka vinataka kuingia kwenye Kiswahili cha kawaida. Umeona? Kwa hiyo wanaua tasnia. Kifupi wanaua tasnia ya muziki kwa sababu wanasababisha machafuko, watu kuchukiana mpaka kupigana, kwa maana ugomvi na hivyo na makashfa na matusi mitandaoni. Pengine wangeweza kufanya kazi nzuri zaidi, wangekuwa labda wasingeitwa chawa, labda wangeitwa nyuki.
Kwa unadhani wewe hawa watu hawastahili, hawataki kuwepo kabisa?
Wanatakiwa kuwepo, lakini wabadili system ya aina ya ufanyaji wao kazi, upambe wao uwe kwenye manufaa zaidi. Chawa anaweza akafanya bosi wake akaneemeka na kile ambacho anakifanya, lakini asije akamuingiza bosi wake kwenye matatizo, kwa maana ya ugomvi na mambo mengine yanaweza akashusha brand au yakaharibu kabisa future au yakaleta picha mbovu kwenye tasnia, kwa maana kwamba wazazi wakakataza watoto wao wenye talent kujiunga katika sanaa hizo, labda kuwa waimbaji, wakimaanisha kwamba watapotea.
Kwa upande wako wewe pia una machawa?
Mimi sina chawa, ndio maana sasa Bongo Movie hatuna chawa.
Hauna chawa.
Hatuna chawa.
Na wewe sio pia sio chawa wa mtu.
Sijawahi kwa, ndio maana unaona nafanya kazi na Harmonize, nafanya kazi na Alikiba, nafanya kazi na Lady Jaydee, nafanya kazi na Diamond, nafanya kazi na watu wengi, kwa maana mimi sio chawa.
Asante.